Kuchemka zaidi na zaidi ni baada ya Peter Salasya kuweza kuvamiwa vibaya hivi leo. Kabla tuendelee, subscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Peter Salasya ameweza kuvamiwa vibaya zaidi ambapo alikuwa anaongea upande wa Bondo, ambapo alikuwa anatoa hotuba yake kwa watu wa Azimio, ambapo kikundi kimoja cha MCA kilionekana kuweza kukasirishwa zaidi na zaidi, ambapo alikuwa anasema anamsupport Ruto na mambo ambayo Ruto ameweza kufanyia wananchi. Basi kikundi kile kiliweza kumrukia kwa hasira zaidi na kuweza kumuumiza, ambapo watu walionekana kuweza kuzuia ile vita kuweza kuendelea. Kumbuka Peter Salasya ni mtu ambaye amekuwa kwa ukaribu zaidi na Rais Ruto, na yeye alikuwa anaongea upande wa Azimio, ndipo kisa ama ndio sababu kubwa basi kuonekana kuweza kurukiwa, ambapo alianza kutoa mambo ya kusema Rais Ruto amefanya. Basi Peter Salasya alionekana kuweza pia kujizuia kutopigwa na kuweza kuonekana kuweza kujiulizia, ambapo wengi waliweza kuingilia ile vita na kuweza kumzuia ama kuweza kuzuia vita yenyewe kuweza kuendelea. Wananchi walionekana kukasirishwa zaidi na Peter Salasya, japokuwa aliweza kupewa ile mic tena na kuweza kuongelesha watu, japo wengi walionekana kuweza kumwambia asiweze kuongea mambo ambayo Rais Ruto basi ameweza kufanya, basi afanye mambo ila si kuingiza Rais Ruto kwa mambo upande wa Azimio. Wananchi walionekana kujawa na hasira zaidi pia kwa jambo lile, japo mapolisi ama askari wa polisi waliweza kutumwa kuweza kuzuia ile vita, ambapo mkutano uliweza kuisha na hali ikarudi kama ya kawaida, japo wale wabunge wa Azimio waliweza kuondoka na kutoangalia tena Peter Salasya akiweza kuambia wananchi mambo ambayo angeyatimizia. Ni jambo la kustua zaidi haswa kwa wananchi, wabunge wetu wakiweza kupigana mbele zetu kabla wafanye zile kazi ambazo walizopewa na serikali za kuweza kuwashughulikia wananchi wadogo. Basi hao wanajitoa jukwaani na kuweza kupigana wenyewe kwa wenyewe bila kuwajali wananchi ambao waliweza kuwatupia kura. Ni jambo la aibu haswa upande wa Kenya. Wananchi wameonekana pia kuweza kuongea mambo mengi mitandaoni, wakiweza kusuta ama wakiweza kunyooshea kidole kisa kile kilichotokea ambapo Peter Salasya alikuwa anapigwa na wabunge MCA wa Azimio ambao wengi wameweza kujulikana. Peter Salasya pia ameweza kufunguka hivi leo na kuweza kusema wale waliompiga basi hana vita nao na ameweza kuwasamehea. Ni hali ya siasa ambayo kila mwanasiasa wakati mwingine hupitia. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.